Sisi watu wa kiroho, ikiwa unatamani kuacha pombe, Biblia inasema kwamba linaloshindikana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Ikiwa umejitahidi kuacha sigara, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuambia kwa muda mfupi tu utaacha sigara, na siku moja unaweza ukaja ukashukuru kwamba vile vipindi ambavyo vilikuwa vinaendelea hapa nilisaidika nikaacha jambo fulani. Kitaka kuacha hiyo, hakikisha ya kwamba unazingatia matumizi ya maji. Tumia maji, tumia matunda kwa wingi. Yale matunda kwa wingi ikiwemo na tango ndani yake inasaidia kuondoa zile sumu. Taratibu taratibu taratibu, mwisho wa siku unaweza ukawa umeacha kabisa. Au kitaka kuacha, achana na marafiki ambao wanakusogelea katika uvutaji wa sigara, maana wengine wameingia katika uraibu huo kwa sababu walifuata mkumbo, walikuwa hawapendi, lakini kwa sababu wamekaa na marafiki ambao wanavuta, leo amepata mioshi miwili, kesho kutwa anaifurahia, baadaye anafurahiwa kabisa, anaanza matumizi. Mwingine atakwambia kwa kweli mimi sio kwamba nimekusudia kutumia, ni kwa sababu ya marafiki. Hivyo ukitaka uache kabisa, achana na marafiki ambao wanatumia sigara au matumizi ya tumbaku, unaweza ukaacha kabisa. Pata vitu vingine ambavyo vitasaidia mwili wako. Lakini pia matumizi ya tumbaku yanaweza kusababisha ukapata TB, tuberculosis, ile kifua kikuu, ambacho kwa kweli ukifika maeneo ya Kibong'oto kule utakuta watu wengi sana wamejaa kwa ajili ya kifua kikuu. Sasa utavuta sigara, alafu unafanya kazi za shamba, vumbi jingi, kitakachofuata ni nini? Unajikuta kwamba unapata madhara ya kifua kikuu, na baadaye kwa kweli inakuwa ni shida, matibabu yake ni makubwa. Yaani sigara ya shilingi 100 inakuja kukusababishia unatumia maelfu ya fedha au malaki ya fedha, na unatumia muda wako mwingi, unatumia fedha hiyo shilingi 100 ya tumbako, ya sigara au ya ugoro au ya sonyo, inakusababishia unatumia fedha nyingi kwa ajili ya matibabu. Kwa kweli ni vyema tuangalie sana, maana hii inawezekana. Kuacha sigara inawezekana sana. Hilo nimependa tu kulikumbushia ya kwamba jana serikali na ulimwengu ulikuwa unapambana na matumizi ya tumbaku. Ipo kanuni nyingine, nitatumia muda mfupi sana kama dakika 10 tu hivi kuangalia kanuni nyingine ambayo ni ya muhimu sana katika kanuni za afya. Kanuni hii inaitwa kanuni ya mazingira, environment. Mazingira ni moja ya kanuni muhimu sana katika afya zetu. Mazingira ni kila kitu kilicho hai na visivyo hai vinavyomzunguka mwanadamu na akiwepo na mwanadamu mwenyewe. Mazingira ni kila kitu unachokiona kikiwa hai au kisiwe hai na mwanadamu mwenyewe pia, hayo ni mazingira. Hata mwanadamu pia ni mazingira. Mazingira ni moja kati ya kanuni madhubuti sana ya afya ya mwanadamu. Mazingira ni ya muhimu sana. Mazingira mazuri au mabaya yana mchango mkubwa wa kuimarisha au kufanya afya ya mwanadamu iwe dhaifu au kupotea kabisa. Mazingira ambayo tulipo, miti, mashamba na vitu vingine, maziwa na mito, vinaweza vikiwa vibaya au vikiwa vizuri, vinaweza vikasababisha, vinaweza vikaimarisha afya au vikapoteza kabisa, au afya ikawa ya mgogoro. Mungu ndiye mwasisi wa mazingira. Alitengeneza bustani nzuri iliyoitwa Edeni, ambapo ilikuwa ni nyumbani kwa wazazi wetu Adamu na Hawa. Yalikuwa ni mazingira bora kwa mwanadamu kuishi kabla ya dhambi, urembo wake ukiwa umependezeshwa na miti mizuri, maua, miti ya matunda, wanyama wazuri waliokaa pamoja bila kuleta madhara. Yalikuwa ni mazingira mazuri ambayo Mungu alitengeneza kwa Adamu na Hawa.
Kulikuwa kuna madhara kati ya mnyama mmoja na mnyama mwingine. Nyoka aliyekuwa ana mabawa aliruka huku na kule kuipamba bustani ya Edeni. Kabla ya dhambi, nyoka ambaye huwa tunamwogopa sana, vitabu vinasema kwamba alikuwa na mabawa, alikuwa ni mnyama wa kupendeza sana. Hata hivyo, kwa sababu alikuwa ni mzuri, ndiye ambaye amini shetani alimtumia kwa ajili ya kumdanganya mwanadamu, kwa sababu alikuwa ni mzuri, akaja kwa njia ya nyoka. Nyoka alikuwa ni mzuri. Mito mizuri iliyoingia bustanini, kulikuwa na mto ulikuwa unaitwa Pishoni, Gihoni, Hidekeli na Frati. Kazi nzuri aliyopewa Adamu kulima na kuitunza bustani vilifanya bustani iweze kupendeza. Kusoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 15, anasema kwamba Mungu akamweka mwanadamu katika bustani ili ailime na kuitunza. Na kwa hiyo mazingira yanahitaji kutunzwa. Mazingira hayo hayakuwa na hewa mbaya ya ukaa ambayo inatuathiri hivi leo, iliyoharibu afya ya mwanadamu. Hewa nzuri na harufu nzuri ya maua vilivutia bustani. Yalikuwa ni mazingira bora kwa ajili ya mwanadamu kuishi. Pamoja na kwamba dhambi na kuharibu mazingira yetu, bado tunayo kazi ya kufanya, kulinda na kutunza kila kilichopo katika mazingira, na zaidi sana kurudisha pale palipoharibika ili uhai uendelee kuwepo. Ni kweli dhambi iliingia, na wakati ambapo dhambi iliingia mazingira yalianza kuharibika. Hata hivyo mti ikaanza kupukutisha majani kwa sababu ya dhambi. Lakini pamoja na dhambi bado tunayo kazi ya kutunza mazingira yetu ambayo Mungu ameweza kutupatia. Unajua, zipo faida nyingi sana za kuweza kutunza mazingira. Zipo faida za mazingira. Miti huleta kivuli, matunda kwa ajili ya chakula kwa mwanadamu na wanyama. Ikiwa tutaharibu mazingira, hata matunda tutakosa, hata chakula tutakosa, ambayo pia ni moja ya kanuni muhimu sana katika afya. Miti huvuta mvua ambayo ni muhimu kwa shughuli za mwanadamu. Miti ambayo tunaiona huvuta mvua. Unajua ni tofauti sana. Yawezekana maeneo haya ya Rombo huwa tunapata mvua kwa sababu ya uoto ambao tunauona, lakini kuna mazingira ambayo mvua hazipo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna uoto. Mvua itakujaje ikiwa hata miti hakuna? Mito, bahari na maziwa ni chanzo kikubwa cha maji ya kutumia kwa wanyama na wanadamu. Kwa hiyo mazingira ya mito, mazingira ya bahari, mazingira ya maziwa ambayo sehemu nyingine yanazungukwa. Kwa mfano hapo tumezungukwa na vijito kadhaa. Hivi vinatusaidia kuweza kupata maji ya kutumia kwa wanyama, lakini pia kwa binadamu. Mazingira huturudisha na kukumbusha kuwa Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Yaani tunapoangalia mimea ambayo inatuzunguka, mito ambayo inatuzunguka, inatukumbusha ya kwamba Mungu wetu ni wa upendo, hakutuweka mahali pabaya, alitengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya mwanadamu. Ardhi nzuri hutumika kwa kilimo na kuleta faida kwa mwanadamu. Ardhi ambayo tunailima ni kwa sababu tumekusudia kuitunza ili iweze kuleta chakula kwa mwanadamu. Hutukumbusha namna Mungu anavyowajali wanyonge. Yaani ikiwa Mungu hakutengeneza mimea kama hii ambayo tunaiona, hakukuza mimea kama hii ambayo tunaiona, yawezekana tungekuwa katika mazingira magumu. Lakini hii inatukumbusha kwamba Mungu wetu anatujali na anatupenda. Hufanya mwendelezo wa maisha, maana hutoa hewa safi ya oxygen. Hewa safi ya oxygen ambayo tunaipata ni kwa sababu ya miti mizuri ambayo tunaiona, na baada ya hapo tunapopumua sisi, mimea hii huchukua oxygen, huchukua carbon dioxide ambayo wakati mwingine husaidia sana mimea kujitengenezea chakula chake. Kwa hiyo ni mbadilishano. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mazingira yakitunzwa vizuri ni moja kati ya kanuni ambayo itatusaidia angalau miaka 70 ambayo Mungu ametupatia tuishi tukiwa na furaha. Hupunguza hewa ya ukaa ambayo ni hatari kwa uhai wa mwanadamu, carbon dioxide ambayo ikizidi katika mazingira yetu Itatusababishia kifo. Lakini mazao ambayo tunayaona, miti mizuri ambayo tunaiona, inasababisha tunapopumua sisi carbon dioxide huwa inavutwa na mimea. Kwa hiyo inapovutwa na mimea inatusaidia sisi kuendeleza uhai wetu. Madhara ya uchafuzi wa mazingira, ikiwa mazingira yatachafuliwa. Unajua, siku moja nilipanda forest huko nikashangaa sana, nikaona watu wamelima mpaka mtoni, na vile vijito ambavyo vilikuwa angalau vinashusha maji siku hizi havishushi tena. Yaani shughuli za mwanadamu zimekuwa kama laana katika nchi. Uchu wa fedha na kupata mali, tunaenda kulima mpaka kwenye vijito. Serikali inapambana, lakini tunashukuru hata dini nazo pia zinapambana ya kwamba watu watunze mazingira. Katika vyanzo vya maji tusiende mpaka tukalima huko tukajisababishia madhara. Ikiwa angahewa, madhara ya uchafuzi wa mazingira, ikiwa angahewa litachafuliwa kwa mioshi ya vyombo vya usafiri tunavyoviona viwandani, hufanya joto liongezeke katika nchi, global warming, ile ongezeko la joto katika nchi. Lakini pia ozone layer huwa inaharibika. Unajua katika anga letu kuna layer moja kama blanketi ambayo huwa inasaidia miale ya jua haitufikii moja kwa moja. Kwa hiyo miale ya jua huwa inapunguzwa kidogo, inatufikia katika kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo ikiwa mazingira yatatunzwa, ikiwa mazingira hayatatunzwa, utashangaa kwamba ile ozone layer huwa inaharibika, inatokea matundu makubwa makubwa. Kwa hiyo ndio maana utashangaa hata miezi ile ya kwanza mpaka miezi ya tatu kulikuwa na joto kali. Joto lile linasababishwa na uchafuzi wa mazingira. Sasa ikiwa joto litaongezeka katika nchi kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira, kitakachotokea ni nini? Joto linapoongezeka sana, kensa, utashangaa kwamba wengine wanapata kensa ya ngozi. Kwa mfano wale marafiki zetu ambao wana lile tatizo la ngozi, wakati wa joto kali na miale mikali ile ya jua wanapata shida sana. Hata sisi ambao kweli Mungu ametujalia basi tumekuwa na ngozi nzuri, lakini ile miale inapokupata moja kwa moja inasababisha matatizo ya ngozi. Mwingine anapata hata saratani ya ngozi. Lakini pia yapo magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na uchafuzi wa mazingira. Uharibifu na ukosefu wa chakula kwa sababu ya ukame. Ikiwa tunaharibu mazingira, chakula tutakosa. Maana shangaa mwaka huu watu wamekuwa tukilia sana kwa sababu vyakula vilikuwa havipo. Kwa nini? Joto kali limeongezeka. Baada tu ya mahindi kupanda kidogo na kuanza kutoa mbelewele, yalipata joto kali yakaharibika. Hii ni kwa sababu gani? Mazingira yameharibiwa. Na anayeharibu ni nani? Ni mwanadamu peke yake. Kumbe tunajiua sisi wenyewe. Mungu atusaidie sana. Ametupatia ni kweli miaka michache ya kuishi, lakini hii tunapaswa kuishi tukiwa na furaha. Napaswa kuishi tukiwa na furaha. Sasa ni namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha kanuni hii? Namna ya kuboresha mazingira ni vyema kupanda miti katika mazingira tunayokaa. Hakikisha pale unapokaa usikose mti maeneo ya nje yako. Angalau kila mwaka serikali inaposema angalau panda mti mmoja kwa mwaka, panda mti mmoja kwa mwaka. Ikiwa na shamba lako, nashukuru sana maeneo ya Rombo. Kwa kweli ukiwa maeneo ya kule chini Kenya unaweza ukadhani huku ni porini, kumbe kuna nyumba ziko huku. Tunashukuru sana kwa sababu ya kuzingatia masuala ya upandaji wa miti. Ni vyema kupanda miti ili kuboresha mazingira yetu. Tusikate miti ovyo, kwani tunapunguza uwezekano wa kupata uhai na ili kuweza kuvuna hewa ya ukaa ambayo huleta madhara makubwa kwa miili ya mwanadamu. Miti ambayo tunaiona huwa inavuna ile hewa ya ukaa ambayo ina madhara kwa mwanadamu, ile inaitwa carbon dioxide ambayo inavunwa na mimea ambayo tunaiona. Lakini pia nyumba zetu zizungushwe kwa maua ya kuvutia. Hii huleta furaha na tabasamu. Ikiwa mahali ambapo unaishi umezungukwa na maua mazuri, maua yanachanua, alafu ukapata maeneo mazuri ukapumzika, huwa inaleta furaha, lakini pia inaleta tabasamu. Tusiue wanyama ovyo, kwani ni kivutio kizuri Kwa maisha yetu. Hayo ni baadhi ya namna ya kuweza kuboresha mazingira. Hii ni kanuni bora sana katika maisha yetu. Ikiwa utanunua shamba lako mahali au unajenga nyumba yako, hakikisha nyumbani kwako pasiwe jangwa. Otesha hata miti mmoja, otesha miti ya matunda, itakusaidia kwa ajili ya matunda, lakini pia itakusaidia kwa ajili ya kivuli. Lakini sio hivyo tu, itakusaidia kwa ajili ya kuleta furaha na tabasamu. Lakini pia katika miaka hii ya karibuni, ikiwa unaweza ukawa na shamba lako kubwa, unaweza ukalipanda miti. Kutunza mazingira nimekuwa ni biashara kubwa sana ulimwenguni. Kuna wale watu wa mazingira ambao wanaweza wakakodisha shamba lako lina miti mizuri, wakakodisha hilo shamba, yaani miti hiyo usivune, wewe unakuwa unalipa tu fedha, kwa hiyo yenyewe inatumika kwa ajili ya matumizi yale, kwa ajili ya kuvuna hewa ya ukaa. Kwa hiyo kutunza mazingira imekuwa ni biashara kubwa sana katika ulimwengu. Ukiwa na shamba lako kubwa, otesha miti, otesha miti, itakusaidia sana na itasaidia taifa, itasaidia jamii. Mungu atubariki sana katika jioni hii ya pekee. Kwa kanuni hiyo mojawapo ya afya, tuweze kusimama na tuombe, tupishe kipindi kingine. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliye mruzuku wa uhai, uliyetengeneza mazingira mazuri Edeni, lakini baada ya dhambi ni kweli vitu viliharibika, lakini bado uliendelea kufanya mazao yawepo katika ardhi. Lakini sisi wenyewe tumekuwa tukiharibu. Lakini leo tunajifunza kwamba tunapaswa kuendeleza mazingira yakae vizuri. Tusichome misitu ovyo, tusikate miti ovyo, tupande pia na miti kwa ajili ya kuishi kwa furaha. Asante Mungu wetu kwa ajili ya kanuni hiyo bora ambayo umetupatia katika maisha yetu. Mtumishi wako ambapo anapenda kusimama kwa ajili ya kaa na familia, mtumie kwa kadri ya mapenzi yako. Familia zetu zikapone, maana tumeomba kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.